Tunayoitumia kuwafikia wananchi. Kawaida sheria inaleta ruzuku kwa vyama, lakini sisi mnavyotuona hapa tunatumia nguvu yetu sisi wenyewe, tunatoa hela mfukoni, na ndiyo maana mnaona mikutano yetu haiwi mikubwa kama wenzetu. Lakini tukatunga mbinu, Mungu hawezi akamuacha mtu wake akaadhirika. Leo hii tunakuja kuwafikia kwa njia hii, na yale tunayoongea, wewe ambaye umesikiliza we mmoja, mimi naamini mmesikiliza watu 10. Wakina mama mnao kaka zenu, mnao wazazi wenu, mnao wapangaji wenzenu, mnao wafanyabiashara wenzenu, kawaambieni ajenda yetu sisi ACT Wazalendo ni kuiondoa CCM madarakani. Sasa mimi nikiwa mbunge nitaenda kuishauri serikali ambayo Zungu ameshindwa kuikosoa serikali, nitaenda kuikosoa ianzishe mikopo ya mtu mmoja mmoja. Mtu ana kitambulisho cha NIDA, ana vitambulisho vyote, ana address ya kuaminika, akopeshwe. Kama ni deni adaiwe yeye mwenyewe, na kama ataamua kujiunga isiwe ni lazima, isiwe ni sheria, ni wale wamepatana wenyewe waende wakaombe mkopo, lakini sio iwe sharti la mikopo. Lakini pia kuna biashara. Mimi nikiwa mbunge, wafanyabiashara wote ukienda kuomba leseni miezi 6 ya kwanza au zaidi, lazima upewe bure hiyo leseni ili ukafanye biashara, kuliko ambavyo wewe umeenda kukopa pesa, unaenda kukata leseni, unalipa pesa ambayo hujafanyia kazi na hujaleta faida yoyote. Mbona makampuni mbalimbali ya nje, wale mabeberu wanakuja kuwekeza hapa, wanapewa miaka 5 ya kusamehewa kodi. Lakini kwa nini nyinyi Watanzania wenzangu, sisi ambao ni wazawa, ukienda tu kufungua biashara wana wewe? Hebu ili uone kwamba nchi hii haitakiwa na nchi mafanikio mema, hasa watawala wa Chama cha Mapinduzi. Nenda kakate leseni, fungua duka, wanakulundikia kodi kibao. Wale wafanyabiashara ambao wana maflemu Kariakoo na eneo lolote la jimbo langu la Ilala, nipelekeni bungeni, hakutakuwa na ushuru wa parking. Nendeni mkapige kula kwa wingi, wabunge wapinzani wawe wengi, ili kinara wao ashindwe kuunda serikali. Kususia uchaguzi, kukataa kwenda kupiga kura ni sawa na kuweka nyama wazi alafu ukaruhusu inzi wa kijani waende wakanyee ile nyama. Ile zinazosema kwamba eti ukienda kupiga kura, kura zote zinaenda CCM, msikubali. Hivyo ni vitisho. Mimi nimetembea nchi 19 dunia hii. Nchi nyingi duniani zimeunganisha kitambulisho kimoja kwenye kadi moja tu. Ukienda kwenye passport ni kadi hiyo hiyo, benki kadi hiyo hiyo, kitambulisho cha mkazi kadi hiyo hiyo moja. Tanzania hatujafikia kupiga kura kwa kutumia elektroniki, tunatumia makaratasi. Wizi unaotumika na wale wanaoiba kura sio wa elektroniki, ni wizi wa change quota. Na hiyo wamewaambia watu ili wa concentrate kwenye wizi wa mfumo, wakati kumbe wametega ili wale wasimamizi wa vituo vya kura wao wanaangalia kwenye umeme, kwenye vile vitu vya elektroniki, wasahau kulinda masanduku ya kura. Tumepita hapo, natangaza, naweka na wagawia watu vipeperushi vyangu ili apokee, anaangalia hivi. Utafikiri mwizi anaenda kwa mke wa mtu, eti anaangalia hivi kama watu wanamuona. Kwa nini mnaishi hivyo? Hii nchi ni yetu. CCM hawana leseni ya kumiliki Tanzania. Wao ni chama tu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tupelekeni bungeni, CCM itakuja kuitwa chama pinzani.
Mheshimiwa Zungu mwenye jimbo langu hili ameshindwa kuwatetea vijana. Vijana wamesoma, wamepata elimu, elimu ya uongo ambayo CCM imeiweka mitaala ya kwamba vijana wetu wakimaliza shule waendelee kuwa maskini ili wasiibuguzi. Leo hii watu vijana wamemaliza elimu ya chuo kikuu, unawaambia waende VETA. Hivi wanafikiria vizuri kweli hawa watu? Hawa watu wanastahili kutuongoza kweli? Wewe umetoka kusoma dokta, umetoka kusoma injinia, alafu tena urudi uende VETA. Hivi nitawatetea vijana wanaohangaika, wamekosa ajira, wamesoma, wana elimu, anaamua kwenda kukopa pesa, anaenda kutandika vitu barabarani, na hiyo ni kwa sababu Zungu akiwa mbunge wa jimbo hili ameshindwa kuandalia vijana maeneo mazuri rafiki ya kufanyia biashara. Nataka nikaongelee bungeni. Nikiongea bungeni nitaungwa mkono na wabunge wenzangu, sauti yangu itasikika na itaenda kuwasaidia.
Tunakuombeni ndugu zanguni, ikifika tarehe 29 Oktoba msifanye ajizi. Mheshimiwa mbunge ambaye nitakuja kumnadi hapo, mumpe ridhaa aingie Dodoma, awe mbunge wetu. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutuongoza. Kuna vitu vingi, kuna changamoto nyingi ambazo ziko kwenye Tanzania. Mbunge huyu akiingia kwa kushirikiana na wabunge wengine wapinzani atafanya mambo mengi. Kwa mfano, ukiangalia mpaka sasa hivi tunaambiwa elimu bure. Watoto wakienda shuleni bila shilingi 3000 4 hawasomi, wanapigwa. Kwa nini usimpige mzazi? Haya mambo yanaweza kuepukika bila matatizo. Lakini wazazi, kina mama wanakwenda kujifungua, wana nyembe, si wana vitu chungu vya ajabu ajabu. Serikali imekaa miaka 60 hakuna inachofanya. Nenda Kariakoo sasa hivi, mbunge ambaye Bwana Zungu, kakaangu Zungu, mimi namheshimu, namfahamu, miaka 25 ataibu ana hawezi kuja kama hapa akaja kukuombeni kura. Akiomba kura mtamwambia mmetufanyia nini? Kwa hiyo ndio maana tunapita nyumba kwa nyumba, mikutano yetu sisi tunafanya sehemu nyingi, nyumba kwa nyumba. Vijana wetu wengine wako kwenye kata nyingine, ili mradi Dr. Kalulu tumuingize bungeni tarehe 29 Oktoba. Na kumchagua mpinzani sio dhambi.